Mgombea urais wa chama cha Agano Waihiga Mwaure amesema kuwa Wakenya wanafaa kumchagua yeye na mgombea wake mwenza Ruth Mutua, kwani wao ndio majibu ya maombi ya wananchi kuhusu uongozi mwema.
Kwenye ombi lake la mwisho kwa wapiga kura, Mwaure na Mutua walizuru maeneo mbalimbali ya makazi katika kaunti ya Nairobi ambako waliwasihi wapiga kura waunge mkono wakati wa uchaguzi siku ya Jumanne.
Katika siku ya mwisho wa kampeni za kisiasa, mgombea urais wa chama cha Agano David Waihiga Mwaure akiandamana na mgombea wake mwenza Ruth Mutua waliamua kuandaa kampeni za barabarani katika maeneo mbalimbali ya makazi kwenye kaunti ya Nairobi kutoa ombi lao la mwisho kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi wa Jumanne. Mwaure na Ruth walianza kwa kuwalisha watoto wanaorandaranda mtaani huko Mlango Kubwa. Baadaye walielekea mtaani Mathare kuzindua kampeni ya amani ambapo waliwahimiza wapiga kura kudumisha amani.
Na ningependa kutoa mwito kwa sababu wale wengine hawajaenda Kasarani na Nyayo, ya kwamba wasiende kuleta siasa za kugonganisha wananchi, waende kufanya mwito wa amani.
Baadaye viongozi hao wa chama cha Agano walielekea mtaani Githurai ambako waliahidi kuchukulia hatua wale wote waliohusika katika sakata kuu za ufisadi nchini.
Kwa miaka 5 tumepoteza kutoka kwa corruption zaidi ya trilioni 5. Kwa miaka 10 inakuwa trilioni 10. Si kama hiyo pesa trilioni 10 tungekuwa tumelipa hii deni ya China.
Mwaure alihitimisha kampeni zake katika mtaa anakoishi wa Kangemi ambako yeye pamoja na mgombea wake mwenza Ruth Mutua waliahidi kutetea maslahi ya vijana na wanawake.
Wamama Sacco iweze kutukubali bila documents. Pia wanarika wanaitishwa experience ya 3 years kutafuta kazi. Kwani inanunuliwa kwa soko? Hainunuliwi kwa soko. Inafaa ipunguzwe na wamama washughulikiwe. Single ladies pia waangaliwe mahitaji yao, ndio wanalipa school fees, ndio wanalipa rent. Nimekuja kutetea mama. Saa zile prezo anapitisha miswada, niko hapo right next nikipitia na kuangalia chenye anapitisha juu ya wamama. Asanteni.
Samuel Kariuki, Dira ya Magwiji.